Sasa hatimaye Kasisi Isaac Mutuma ameapishwa kuwa gavana wa nne wa jimbo la Meru katika uwanja wa Mwendatu, Imenti Kaskazini. Ni hafla iliyohudhuriwa na maelfu ya wakazi wa Meru kutoka kona zote. Wakizungumza na NTV Mashinani, wengi wao wameonekana kuwa na matarajio mengi ya uongozi huo mpya. Sam Wanyoike anatufungulia NTV Mashinani.
Masaa machache baada ya Askofu Isaac Mutuma kuapishwa kuwa gavana wa nne hapa kaunti ya Meru, wakazi wa hapa wanaonekana kuwa na matarajio chungu mzima.
Kutoka Kawira Mwangaza achaguliwe, hatujawahi kuona hata barabara moja imetengenezwa. Street light zote za Meru ziliisha. Kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana katika kaunti ya Meru. Sasa najua kwanza Mutuma ni mtu anapenda watu.
Na kama soko hii ya Gakoromone ni inafeed East Africa yote, ni shida sana kuwa hatuna maji.
Matarajio yako ni gani kwa serikali mpya?
Asikuye kusahau yale amepitia, amepitia majaribu mingi na ni Mungu amemsaidia. Zaidi ya yote asisahau ni kushukuru Mungu wake, amkumbuke mahali amemtoa.
Ndio sasa kama saa hizi tunateseka sana kwa jua kali. Mimi ni mfanyikazi wa jua kali hapa sana. Na kwa sasa saa hizi venye tunakaa hakuna maendeleo hata kaunti inatusaidia naye kama youth. Kwa hiyo tunaomba youth kwanza kaunti washirikiana kwanza, wa support empower youths.
Wafanyikazi wote wa Meru wamekuwa wakilia kwa kukosa mishahara yao. Kama madaktari wetu, wafanyikazi wote wa kaunti wamepata shinda mingi sana, hawajapata mishahara. Alafu kuna ishu ya uji wa watoto wa chekechea. Alikuja akapitisha akasema anapea watoto uji, walipewa sijui mwezi mmoja na shule zingine hazikufikiwa na hiyo uji.
Kutoka uwanja wa Mwendantu, Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru, sina la ziada nikiripotia NTV Mashinani. Langu ni Sam Wanyoike.